Kwa ile nini ARV.
Mimi nazungumzia kipindi cha wiki moja uko nayo wewe.
Niko naye mimi hapa. Niko naye.
Kuna kitu gani unaweza ukanieleza ambacho umekiona ndani ya wiki moja ambayo ulikuwa naye?
Labda tumuulize yeye mwenyewe.
Dada, hebu tueleze ndani ya wiki moja unaweza ukanieleza nini?
Sichoki sana. Alafu pia nilikuwa naona yani kama yani ngozi yangu ilikuwa ina kidogo inapungua, kama hapa vilikuwa vimevituna, sasa hivi vimepungua.
Kingine?
Kwa haina kama nguvu, yani nilikuwa najipatia nguvu ya kufanya kitu fulani kuliko mara ya kwanza.
Unajipatia nguvu.
Kuliko mara ya kwanza ni nguvu, yani kwa mfano ukitaka kufanya kitu fulani na kifanya. Sio kama mara ya kwanza nilikuwa nahisi usingizi kila masaa.
ARV umekula miaka mingapi?
Sasa hivi ni mwaka mmoja.
Mwaka mmoja.
Sema kuna kipindi kama kwa mfano sasa hivi ni siku ngapi? Haijaletwa hadi leo. Siku ngapi?
Mwezi mmoja.
Yaani hujanywa
Yaani mwezi nimekunywa mara wiki tatu. Hii wiki moja, yaani kama tuseme kutokea Januari nimekunywa wiki ya kwanza, sijui yaani afu hizi za mwisho ndo sijanywa kama siku 5 hivi.
kuanzia sasa hivi.
Mm-hmm.
Tunasubiri wamletee, tulikuwa tumeagiza wamletee
Ugonjwa huu samani ni kipindi gani umekaa nao?
Tokea yaani ugonjwa nimeanza kuumwa kipindi niko la sita ndo nimeanza kuona dalili.
La sita. Kuna dalili zake. Na sikumbuki vizuri, naambia unasubiri majibu ya
form 4.
form 4 ambayo ndio unaenda kuyasubiria huko.
Na sasa hivi yuko hapa, mimi tuendelee kwa ajili ya matibabu.
Endelee kukaa hapo. Umesema kuchoka kumeondoka na kidogo ngozi yako inaleta matumaini kwa kuondokana na hayo yaliokuwa yamejitokeza.
Ndio.
Haya yameanza kujitokeza lini ya ngozi kuharibika?
Form 1.
Form 1. La sita.
Pre form 1. Nilipoanza pre form 1 ndo nikaanza ngozi ilikuwa ina yani kama vipele vya kawaida, yalianza matekwanga. Alafu nilivyoenda kuna hospitali pale Ekwini sijui wakasema hivi na allergy. Kuchanganyika kwa allergy ndo ikaza ikazidi, yani ndo ngozi ilikuwa ina nini.
Inazidi kuharibika. Ulivyogundua la sita kama sasa kuna changamoto hii, ni dawa gani ulianza kuzitumia?
La sita nilipelekwa na matron kipindi hicho nilikuwa naumwa. Nilipelekwa na matron pale hospitali ya Buguruni, wakaniangalia, wale madaktari wakasema wakashindwa kumwambia matron, wakampigia baba akaja. Ndo pale baba akawa anapewa ushauri kuhusu kitu fulani na fulani. Ndo nani pale ndo baba matron akapewa ruhusa, akamwambia mtoto hawezi kurudi leo. Akaanzisha ARV pale pale. Nianzisha, kuna kipindi nikaacha. Kuachwa, yani stop, yani kuumwa kutokea kipindi hicho.
Akaacha kipindi kirefu.
Alafu baadaye ndo nikaanza kuona kama yani
Uliacha kwa sababu gani?
kipindi hicho nimeacha kwa sababu ya kipindi yani sijui yani sikukubali, yani sikukubali kabisa yani.
Yaani hakujikubali nadhani.
Kama kuna hiyo changamoto. Umeanza kuikubali lini?
Nimeweza kukubali kipindi nilipokuwa naumwa na ngozi nini. Kwa nasikia kizunguzungu muda mwingi.
Ulivyokubali ukaanza kuvitumia au kuanza kuvitumia tena?
Kwa hapo sasa hakuanza kutumia hapo baada ya kumwandikia hapo nani akaacha. Sasa hatukufuatia. Sasa kuna kipindi alikaa aliumwa sana.
Nilikonda kabisa.
Yaani akawa amepungua sana. Sasa mimi nikambeba na gari nikampeleka kwa shangazi yake kule Tanga. Yule shangazi yake ndo akasema tumpeleke hospitali ya mkoa pale Bombo, nani Ngamiani pale, wakampeleka. Ndio jamaa akasema wakampa, ndo kamwanzishia pale ARV. Ili kwa ajili ya ku make wale kwamba CD4 zilikuwa zimeshuka iko zero. Yaani wenyewe walikuwa naona kwamba iko yani hamna kitu. Sasa mimi nilimbeba nimeweka kwenye gari amelala tu yeye. Hajitambui kabisa.